Haleluya, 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 mwana Yesu, haleluya. Ah. Haleluya, haleluya. Ah, haleluya mwana Yesu, haleluya. Wewe Mwalufyofyo mwanangu. Aya, wewe Mwalufyofyo. Umeniumiza sana mimi baba yako. Jamani. Haleluya, haleluya. Ah, haleluya mwana Yesu, haleluya. Ah, why Mwalufyofyo? Unapigwaje na mwanamke? Ah, it is a tough case. Kesi ngumu sana. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya mwana Yesu, haleluya. Ah, lakini huyu kijana wangu mshenzi sana huyu. Mkijana gani wa hovyo hivi? Eti kapigwa na mwanamke. Asa akipona mimi ninaye. Ingia, mlango uko wazi huo. Ah, kumbe ni besti yake na Mwalufyofyo. Karibu sana Kitumbi, karibu sana nyumbani.
Ah, sasa baba yake na Mwalufyofyo, mimi nilikuwa napita hapa. Sasa mimi nilikuwa napita naelekea kazini kwangu huko kwenye hospitali. Kazi yangu mimi ni ya mochwari. Sasa nikasema ngoja nimsalimie rafiki yangu Mwalufyofyo. So I'm here kwa ajili ya kumsalimia Mwalufyofyo. Where is Mwalufyofyo boy? My friend. Where is my friend?
Sasa wewe Kitumbi, mbona kama unasumbua sasa? Hebu ngoja kwanza, nyinyi ni marafiki. Sasa huo urafiki wenu ni wa namna gani? Kwa sababu haiwezekani, yani wewe usiwe na taarifa kuhusu rafiki yako kwamba yupo kituoni, rafiki yako yupo hospitali, sijui alipigwa makofi na mwanamke. Ah, ni historia ya kusikitisha sana. Yani kijana kapigwa na mwanamke, just imagine unapigwa na mkeo. Sasa mimi hapa namfuata huyo nani, best friend, you know our friend, yani nachoka mie. I said baba mkwe mie nachoka, nachoka mie, sijui nifanyeje yani. Ah, haya mambo haya wani wanachukulia hizo sana. Sasa mtu unaamua, yani unapigwa na mwanamke.
Sasa mzee wangu, mbona kama vile unabobwaja sasa eh? Yaani mambo mengine unayozungumza hata hayaendani na mada yetu. Yaani sasa kuelewa sasa mimi kama ulivyoniambia hapo awali kwamba my friend is going to the hospital because amepigwa na mkewe. Sasa mke hajaoa yule. Kumbuka hajaoa, so atakuwa akapigwa na madanga zake huko kisha kudhulumu pesa. Sasa mimi naenda huko hospitali nikamtizame, lakini sasa wewe hapo ukiwa kama baba yake, why hujaenda? Mimi ndo najiuliza, why hujaenda kumtazama huko hospitali? Au wewe huna uchungu na mwanao? You know, hospitali sio sehemu sahihi, mnaweza mkawa mnaendelea na chai, then mimi nikanywa supu baadaye. So this is life, you know.
Ah, we mtoto weye, labda kinabwabwaja kiuno chako, lakini sio mimi. Mimi si bwabwaji, mshenzi wa tabia wewe. Hebu kwenda huko. Ah, vitoto vya 2000 bwana ni visumbufu sana. Kwenda, nimekuchoka hapa, unanikera.
Ah, mzee wangu basi sasa unanitukana matusi mengi sana mzee wangu, navumilia ujue. Mimi mwenyewe mdomo wangu unatema cheche. Nikiropoka hapa utanichukia mzee. Mimi nashepa bwana. Mzee, kwa heri ya kuonana mzee, ngoja nikamuone rafiki yangu lakini sio shwari. Hebu ukamuone mwanao au basi kusudi nikaongea hapa nikaonekana mimi mkorofi. Lakini mi basi.
Tajiri Gringo, nadhani unajionea mwenyewe. Kiwanja kiko katika hali ya ubora kabisa na kikubwa kwelikweli. Hapa ushindwe wewe bosi. Hapa utajenga kiwanda, utajenga mabohari, kila kitu utajenga hapa. Yaani wewe hapa ni utajiri wako. Mimi ndio dalali Omar, dalali wa jiji hapa. Mimi ndio mkurugenzi wa madalali, yaani mimi ndio topu wa madalali. Yaani hapo umefika bosi. Hapa tayari umepata kiwanja, utajenga unachokitaka na mafanikio juu. Kikubwa ni malipo tu ndio yaliyobaki. Unaona kilivyo kikubwa tajiri.
We are,
Tumefika kwenye kiwanja boss. You know, natamani kuimba hadi song. Tumefika kwenye kiwanja tajiri. Sema neno. Aise dalali, unaongea sana vyenye mpaka unakuja unaboa. Sasa mimi sitaki maneno mengi, mimi nataka biashara. Kwa hiyo hapa mimi nimepapenda sana, panafaa kwa ajili ya kuwekeza viwanda kwa sababu kiko mbali na mazingira ya watu. So
How much malipo yanakaje kaje hapa? Nataka kulipia mimi, after then mimi nianze kazi zangu. Nataka kujenga haraka sana hapa, niwekeze miradi yangu. So unajua pesa makaratasi ikizidi kukaa inapotea hivyo. So nahitaji sana sana, yani na haraka kijana, fanya haraka au nikutanishe na bosi kabisa. No, hapana tajiri, hapa bosi hahusishwi. Hapa ni mimi na wewe tunamalizana biashara. Ujue, stop, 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 dalali, stop please. Manake ukianza kuongea wewe humalizagi. Sasa twende zetu mjini, mimi nikakufanyia malipo kwenye akaunti namba ya benki, so tukamalizane huko. Baada ya hapo nianze kazi hapa kesho kutwa, manake nina majukumu mengi sana. Sasa wewe unavyoanza kunichanganyia zako mada, tutavurugana sana, manake wewe unaongea, yani you talk so, you talk so. Please tuondoke bwana, unaongea sana. Mimi nimekipenda kiwanja, nitakuja kukilipia. Sawa tajiri? Eti tajiri tena, wewe ni dalali tu, mshenzi nini? Kulikoni? Nini kimekushibu rafiki yangu aisee?